Disruptions are concerned. So Duncan Khaemba, I understand, will be bringing us a bit of details. Duncan Khaemba and Zubeida Koome are both in Parliament, both senior political reporters. So we might be able to get us a lot of information, very comprehensive details on what really we are able to see in Parliament currently. Duncan Khaemba and Zubeida, if you can hear me, good morning. And once again, thank you for being on standby for us there. Let's speak about what you're able to see there. We've seen the president lead that particular procession of the viewing of the body. We've seen various legislators. So then what happens next? What are we likely to see for the better part of the day as we go?
Yes, Zubeida, after the president led senior government officials, largely members of his cabinet, in coming here to at the parliament, at the foyer, and then they paid their last respects, the cabinet, of course, and the family. They are somewhere where we are on the left, where that is basically their holding base. But from now, officials, the staff at parliament, senior government officials that were here, they've already come here. What you've asked in relation to what next, basically it means it's now open to members of the public. And remember that this will be taking place for the next 3 days before the body is again taken to the Nyayo National Stadium for that national memorial service before the burial that will be on Wednesday at his Kabarak home, Rongai constituency in Nakuru County. And therefore, for now, what we do expect, it will be now open to members of the public between 8 until 5 p.m. That will be today, tomorrow and Monday. Zubeida Koome, matukio ambayo kidogo ni mara ya tatu kwa historia ya taifa hili ambako zoezi kama hili, shughuli kama hii inafanyika ambako maiti ya kiongozi mkuu kabisa katika serikali ama aliyehudumu katika serikali inaletwa hapa katika majengo ya bunge. Kwanza kabisa pengine utueleze ni tofauti ipi ambayo umeshuhudia na zoezi nzima hadi sasa?
Labda kile kimejitokeza ambacho ni tofauti labda kwa rais mwanzilishi wa taifa, makamu wa rais Kijana Wamalwa na rais wa pili wa taifa Daniel Toroitich arap Moi ni kwamba Wamalwa peke yake ndio mwili wake uliweza kutazama ukiwa ndani ya jeneza, lakini tunapoangalia hayati Mzee Jomo Kenyatta na hayati Daniel Toroitich arap Moi tunaona kwamba mwili wake umewekwa wazi kwa umma kuja kuutazama, na ndio shughuli ambayo inaendelea kwa hivi sasa, shughuli ambayo itaendelea kwa muda wa siku 3. Kwa hivyo umma sasa unaruhusiwa. Awali tumemwona Rais Uhuru Kenyatta ameongoza shughuli nzima ya kutazama na kutoa heshima zake za mwisho kwa hayati Daniel Toroitich arap Moi. Tumeona familia wamekuja hapa akiwemo seneta wa Baringo Gideon Moi, mbunge wa Rongai Raymond Moi, pamoja na familia nzima wamekuja kutazama mwili wa marehemu na kutoa heshima zao za mwisho. Tumeona magavana, baraza la mawaziri, makatibu na viongozi mbalimbali wa serikali. Tumemwona pia mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati amekuja pale na tume huru ya uchaguzi na wafanyakazi katika tume hiyo wamekuja pia wakatazama mwili wa marehemu. Tumeona majeshi pia. Hayati Daniel Arap Moi alikuwa amiri jeshi kwa miaka 24. Jeshi pia limepewa nafasi ya kuja kutoa pole zao kwa familia na pia kutazama mwili wa marehemu. Na sasa hivi tunaona viongozi mbalimbali, viongozi wa tabaka mbalimbali wakija pale na umma sasa kuanzia mwendo wa saa 8 umma sasa utaruhusiwa kuja hapa kutazama mwili. Kesho pia kuanzia mwendo wa saa 2 hadi saa 11, na pia tunajua siku ya Jumatatu kabla mwili kupelekwa katika uwanja wa michezo wa Nyayo kwa matayarisho ya mazishi Khaemba. Na tunaona ni tukio la kihistoria, na tunatarajia kwamba baada ya shughuli hii ya maombolezi kukamilika, jinsi ambavyo Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kwamba shughuli ya maombolezi itafanyika kwa kipindi hiki chote, bendera zitapandishwa nusu mlingoti hadi wakati ambapo atazikwa, na ni kitu ambacho tunaona kwamba bado shughuli nzima itaendelea Khaemba.
Pengine tu vile vile kumfahamisha mtazamaji hali ambavyo iko nje. Tulifika hapa majira ya saa 12 asubuhi, lakini barabara zinazokaribiana na majengo ya bunge tayari zilikuwa zimefungwa kwa magari. Manake nazungumzia mzunguko ulioko katika jengo la Harambee Annex, Sheria House, Bunge na County Hall. Gari la polisi lile la kuzuia ghasia ambalo huwa na sehemu fulani ambayo hufunguliwa, barabara inafungwa. Vile vile barabara ya City Hall imeweza kufungwa upande wa City Hall na KICC ili kuweza kuhakikisha kwamba hamna msafara wa magari. Kwa hivyo maeneo haya ya bunge yameweza kuzingirwa na hali ya usalama imeweza kuimarishwa zaidi. Yote haya ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapofika hapa katika hizi siku tatu zitakazofuata kwa shughuli hii waweze kuwa na hali rahisi kabisa ya kuweza kufika hapa kutazama maiti na vile vile kuweza kutoa heshima zao za mwisho. Lakini kuna swali lingine ambalo pengine tulitaka kugusia kidogo kuhusiana tu na itikadi ambazo kwa kawaida huambatana na shughuli kama hii ambayo wanasema ni full military honors, na vile vile kwa kuwa tayari aliaga akiwa ameshastaafu, yeye alikuwa ni raia ama Mkenya nambari moja. Kwa hivyo atakabidhiwa itikadi ambazo ama matambiko ya mazishi hadi siku ya Jumatano yatakuwa yenye sehemu mbili kama raia na vile vile za kijeshi, manake aliyekuwa amiri jeshi mkuu. Ukiangalia swala hilo, mpangilio kama huo, pengine tutarajie yapi zaidi? Manake mazishi ya kwanza mawili ya rais mwanzilishi na makamu wa rais, tunazungumzia Mzee Kenyatta na Michael Wamalwa, wote walifariki wakiwa afisini. Hii ndio mara ya kwanza tunapata ni amestaafu. Ni kipi ambacho pengine kitakuwa kigeni zaidi?
Nakumbuka wakati ambapo Rais hayati Jomo Kenyatta, mwanzilishi wa taifa, alipofariki, alikuwa maeneo ya Pwani, na wakati huo kulizuka wasiwasi iliibuka kwamba nani ataongoza mazishi ya kiongozi yule wa taifa, kwa sababu inatarajiwa kwamba rais na jeshi la taifa ndio wanaongoza hafla kama hizi, na ndiposa wakati huo mwanasheria mkuu Charles Njonjo akaamua kuwa kipengee cha sheria kifuatwe na kumwapisha hayati Daniel Toroitich Arap Moi, wakati huo akiwa makamu wa rais, aapishwe mara moja ili kuweza kuongoza shughuli ya matayarisho ya mazishi ya hayati Jomo Kenyatta. Tunajua miaka miwili kabla ya hapo, mwaka 1976 kulikuwa na msukosuko ule wa kisheria ambapo ilikuwa tofauti kisiasa, kunradhi, tofauti zilikuwepo kuhusu urithi wa kiti cha urais endapo rais atafariki akiwa mamlakani, lakini kutokana na sheria ama mwongozo uliotolewa na mwanasheria mkuu Charles Njonjo wakati huo, hayati Daniel Moi wakati huo ambaye alikuwa makamu wa rais aliweza kuapishwa mara moja kuwa kaimu rais, akaketi na baraza la mawaziri na ndiposa wakaamua shughuli ya mazishi itafanyika vipi. Na tunakumbuka kwamba wakati huo wengi walikuwa wameingiwa na wasiwasi wasijue kutaenda vipi, lakini Daniel Moi wakati huo alipoapishwa kuwa kaimu rais akaweza kuongoza shughuli ya mazishi, akaketi na baraza la mawaziri na wakaamua ni wapi na ni vipi kiongozi wa taifa hayati Jomo Kenyatta atazikwa, na ndiposa wakaamua kwamba azikwe mkabala na majengo ya bunge. Kwa nini wakaamua hivyo? Ili kutoa heshima kwa kiongozi huyu ambaye ndiye alitusaidia kupata uhuru wetu, ndiye alitusaidia katika kupata madaraka na ndio alitusaidia katika kufaulisha juhudi za kuweza kujikomboa na kujiongoza kama taifa, na ndiposa wakaamua kwamba atazikwa mkabala na majengo ya bunge. Lakini sasa hivi tunavyoona, sawia na Kijana Wamalwa ambaye alikuwa makamu wa rais kwa takriban miaka 8, ni kwamba Kijana Wamalwa alizikwa nyumbani kwake eneo la Kitale, na vile vile tunajua kwamba Daniel Moi, rais wa pili wa taifa, atazikwa nyumbani kwake katika eneo la Kabarak. Labda niseme hiyo ndio tofauti kubwa ambayo imejitokeza kwamba hayati Jomo Kenyatta aliweza kuzikwa katika majengo ya bunge, mkabala na majengo ya bunge, lakini tunajua rais mstaafu, rais wa pili wa taifa ataweza kuzikwa nyumbani kwake. Nadhani kama sijakosea, Rais Kenyatta wakati huo, kwa sababu alikuwa amiri jeshi, yeye alivaa nguo za jeshi, sio? Endapo sijakosea, na ni swala ambalo umeweza kuliibua pale kuhusu itikadi na sheria zinazofuatwa wakati wa mazishi kama haya ambayo yameongozwa na jeshi la taifa. Tunajua jeshi la maji, wanamaji, jeshi la Hewa na jeshi la nchi kavu, wote wamewakilishwa hapa na viongozi wao ambao wamefika hapa kutazama mwili wa marehemu.
Naam, asante sana Zubeda, na kabla turejeshe kwake Akisa Wandera, umeuliza swali kuhusiana na magwanda rasmi ya kijeshi. Tumeweza kupata jana, tuliweza kupata fursa nadra kabisa, tukaona yale magwanda ambayo Rais mstaafu Daniel Moi alivaa yalikuwa tayari yako hapa jijini Nairobi, na tujui itachukua mwelekeo upi, pengine kesho huenda akavalishwa magwanda hayo. Na vile vile viatu alivyovipenda sana, kiatu nambari 12 ndicho rais mstaafu alikuwa anavaa, kiko hapa Nairobi. Na kando yangu kuna fimbo ya Nyayo maarufu ambayo tuliweza kuiona jana na leo imeletwa katika majengo ya bunge. Na vile vile Biblia aliyoipenda sana, alikuwa na Biblia mbili, moja iliyo katika rangi nyeusi na nyingine rangi nyekundu, ambayo yote imeandikwa majina yake na zile notes ambazo alikuwa anazichukua na kitabu chake cha nyimbo. Kwa hivyo ziko hapa pembeni katika wakati huo mwingine tutakapojaribu kusonga karibu tutaweza kupata fimbo hiyo ya Nyayo iko hapa, na vile vile kile kitabu alichokipenda sana tutajaribu tuone jinsi ambavyo tutaweza sijui kama mwenzangu anapata nafasi ya kupata kitabu hicho na fimbo ya Nyayo pamoja, viko pale, tutajaribu wakati mwingine, lakini hayo tu ndio baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tumejua. Vile vile kuna nguo za kitamaduni ambazo alizipenda sana. Vile vile kuna mawili matatu ambayo Wakenya wataweza kupewa fursa ya kuweza kuona. Kwa hivyo hayo tu ndio ambayo yanahusiana, lakini swala ambalo umeibua pengine tutaweza kunong'onezana na maafisa wakuu katika jeshi watueleze pengine katika hizi siku tatu, je, kutapata nafasi ambako ataweza kuvalishwa magwanda yake wakati ule, manake alikuwa amiri jeshi mkuu. Na shughuli ya hadi sasa bado serikali haijatoa orodha ya viongozi wa kimataifa ambao pengine wataweza kuhudhuria ibada ya mazishi siku ya Jumanne katika uwanja wa Nyayo.
Lakini hata hivyo tunaposubiri kujua ni viongozi ambao wapi ambao wataweza kuhudhuria mazishi hayo, tumeona mabalozi mbalimbali wamefika hapa kuweza kutoa heshima zao kwa kiongozi huyu hayati Daniel Arap Moi ambaye alikuwa kiongozi aliyepigania sana uwiano, utangamano, amani na umoja barani Afrika. Alionekana kuwa yeye ndiye ngome imara katika kuleta amani, uwiano na utangamano katika mataifa ya Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki. Tumeweza kuzungumza na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, tumeweza kuzungumza na Rais wa South Sudan Salva Kiir, tumeweza kuzungumza na aliyekuwa Rais wa Tanzania Jakaya Kikwete na Rais mwanzilishi wa taifa la Zambia, ambao wote wamemtaja kuwa kiongozi aliyekuwa stadi, kiongozi ambaye alipigania sana umoja Afrika nzima, na ndiposa akachaguliwa kuwa mwenyekiti. Na tunapozungumza kuhusu South Sudan kwa mfano, aliendesha shughuli hii hadi ambapo alistaafu na aliyechukua urithi au aliyechukua usukani Mwai Kibaki akaendesha shughuli za kuleta amani na utangamano katika taifa la Sudan Kusini, na ni kiongozi ambaye ari yake kuu ilikuwa sio tu kuimarisha elimu humo nchini, kuimarisha uchumi wa taifa, bali pia kuleta amani, uwiano, utangamano na ustadi au uboreshaji wa uchumi barani Afrika. Na hadi sasa viongozi wote wanamtambua shujaa ambaye maisha yake lazima yaigwe na kila anaingia mamlakani, kwa sababu hadi sasa hakuna anayezungumza ambaye hajamtunukia sifa kedekede kuhusiana na jinsi alijitolea, jitihada zake za kuimarisha amani humo nchini. Wakati wake alikabiliwa na changamoto si haba, lakini wengi wanamtunukia sifa kwa sababu wanasema alikuwa ni kiongozi msikilivu, alikuwa anasikiza pande zote bila kubagua mtu yeyote, alikuwa akiketi na kila mmoja kujaribu kupata suluhu, hivyo kuonyesha kwamba alikuwa ni kiongozi mpenda amani. Hata katika baraza la mawaziri au katika serikali yake palipokuwa na msukosuko wote, anakalisha kila mtu chini na kujaribu kusikiza na kupata suluhu. Wakati kuna shida anajaribu kuonyesha mwelekeo, ndipo hadi sasa kila mmoja anasema ni kiongozi anayestahili kuigwa na kila mmoja, na ulimwengu mzima utaweza kubadilika. Mtazamaji, ni siku ya kihistoria, siku ambapo umma sasa ni rasmi.